La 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 la
Sikupenda lakini ulinifosi. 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 Sikupenda lakini ulinifosi.
We Zi, hivi una shida gani mdogo wangu? Usiku wafanya nini huko? Sasa niko ndani nasikia siku naona kama ni wanga natoka. Hebu twende ndani bwana.
La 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 la
We Zi, hebu twende tukalale ndani, nyanyuka. Hivi mdogo wangu, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaenda ukaketi kule nyuma peke yako?
Yaani kwa kweli kaka, mimi hata sielewi. Nilitoka hapa tu kwenda jisaidia haja ndogo, la baada hapo hata sijui kilitokea kitu gani mpaka kuja kuta katika mazingira yale.
Mdogo wangu, lakini hili jambo ni kama linajirudia, si mara ya kwanza wala ya pili. Hivi ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Kwa hapo kaka, mimi nakaa kama sielewi, maana sema maombi mimi kila siku tunaombaga hapa kabla sijalala, ila sielewi shida itakuwa ni nini.
Mbona kila siku wewe wenzako analala hapa na analala vizuri, sijaiona hata mmoja akitoka nje.
Nakwambiaga kaka, hawanipendi.
Lakini wakati mwingine pia wanakwambia kama unaenda kujisaidia basi niamshe, ama amsha mwenzako yoyote akupeleke. Unajua siku hizi siku zuri. Mi nimejua ni mwanga yuko huko nyuma, ndio maana nikatoka na tochi. Kumbe ni wewe. Sasa nisingetoka ingekuwaje?
Sawa bana kaka mkubwa, nimekuelewa.
Sawa, nenda ndani ukalale, nenda ukapumzike. Hivi ni kitu gani ambacho kinamsumbua mdogo wangu? Mara ya tatu sasa namkuta katika hali hii. La sawa, Mungu yuko.
Mazingira yenyewe masafi. Bwana ndugu yetu Young Z ajetaka tukuje huku na vile onekana anakaa maisha mazuri.
Si hilo tu kaka, pia ndugu yetu mkubwa hapa hajawahi kutuleta huku.
Wadogo zangu, wala msifikie huko, maana toka wazazi wetu watengane, ninyi mmeishi mjini, sisi tumeishi kijijini, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekuja tumeonana tena. Kwa hilo msijali wadogo zangu, nitawaonyesha kila kitu kilichokuwa chetu hapa, nitawazungusha mpaka huko chini mashambani. Kwa hilo msiwaze wadogo zangu, acha niwatembeze niwaonyeshe kila kitu chenye wazazi wetu havipo hapa. Twendeni.
Sara, huwa nakwambia acha utani wako.
Utani tena? Ah, Zi, naomba nikuulize swali.
Hilo nalo litakuwa swali la utani. Ana swali gani?
Hivi kumbuki jana tulicheza mchezo gani mimi na wewe?
Mchezo?
Ndiyo mchezo.
Sara, tangu lini mimi na wewe tukacheza? Maana katika kumbukumbu zangu mimi ni kuwa mimi na wewe tukipatana ni kukaa, kupiga story, kubadilishana mawazo, alafu baada hapo kila mtu na shughuli zake. Sio unaponiambia mambo ya mchezo unanikoroga ujue.
Okay. Najua hivi karibuni hutakuwa na mimi. Nakupa muda chini ya siku 3. Ila usijali, tutakuwa pamoja karibuni. Bye.
Ndio hivyo bana. Unajua maisha changamoto. Sina bibi.
Mozeni.
Poa.
Rana, naweza ongea na wewe? Vipi hali yuko? Maana nimepita nyumbani kwao sijapata.
Ali kiukweli alisafiri. Alienda zake kijijini.
Na vipi kuhusu deni langu?
Kwani mlikuwa mwadaiana?
Ndio.
Basi Ali ameenda kijijini, atarudi baada ya mwezi mmoja.
Ni sawa, ila akifika mkumbushe kuhusu deni langu.
Ah, sawa.
Haya, kwa heri.
Kwa heri. Yaani unamwacha mtu anasafiri na deni lako.
Nyinyi nyote sio mara yangu ya kwanza kuwaona.
Ina maana gani? Maana sasa ndo kwanza kukutana.
Sara, hebu acha utani wako.
Utani tena?
Nadhani ukitazama hapa sote tulipoketi, wewe ndo jinsia tofauti pekee.
Jinsia?
Ndio.
Jinsia tu. Haya. Bye.
Hivi haya mazungumzo mmeelewa kweli?
Mimi hata sijamuelewa maneno aliyoongea, yananichanganya katika akili yangu.
Mimi nina shauku na yale maneno yake. Ndo mara ya kwanza eti anatujua. Ni kama hajielewi.
Haswa, na sidhani kama kuna haja ya kuatilia maanani yale alikuwa anaongea. Alafu isitoshe pia yeye ni mwanamke, wamepewa sifa hiyo ya kuongea vitu ambavyo hata hawajui hata vyamaanisha nini. Sasa sidhani kama kuna haja ya kuzingatia maneno yake.
Lakini kumbuka kuwa maneno ambayo ameongea si maneno rahisi, ni maneno ya kuzingatiwa. Manake mimi hayajaniingia akilini kabisa.
Sasa jamani, mimi nimewambia msiyafikirie kabisa maneno yake. Hawa ni wanawake, dada zetu, mama zetu, tumeishi nao, tunawajua. Sara, ina maana hujasikia au? Mwenzetu tayari kashakwambia kwa wewe ndio jinsia tofauti pekee hapa. Ila bado umerudi.
Jinsia hivi nyinyi nyote hamjagundua kuwa kuna mmoja wenu hayupo na nyinyi?
Sara, hebu acha mitani yako.
Utani tena.
Haya, wamaanisha nini?
Kipi usichokielewa?
Oya we, sisi tulikuwa tumekuja kutembelea tu hapa, ila kwa haya mazungumzo mi naonelea afadhali tukuache tuwaie nyumbani.
Jamani, mimi sidhani kama maneno ya Sara anaweza fanya kuwa muondoke, na kama nilivyoeleza Sara. Alafu isitoshe mmekuja nitembelea ndio usiku umeingia. Nimsubiri tule, alafu tulale hapa hapa, maana tayari usiku ushaingia.
Oe, acha sisi tuende zetu.
1, 2, 3 and 4.
Salim. Salim. Kaka. Kaka. Kaka.